Uwanja huu wa CCM Liti na tupo nje ya uwanja kabisa, na hapa nipo na Baby Mary, shabiki kindakindaki wa Simba. Baby Mary, asalamu alaykum.
Waalaikum Kristo.
Walaikum Kristo tena.
Yeah.
Ndio ina maana gani?
Ami si Mkristo, niambie mambo vipi saizi?
Bwana Yesu asifiwe sasa hivi.
Amina, amina, amina.
Shatinga katika uwanja huu wa CCM Liti. Mbona mapema sana? Jua kali Baby Mary.
Mapema, si unajua biashara ni asubuhi, jioni uwaga ni mahesabu. Tumefika mapema kwanza, tunajua tuna jambo gani hapa katika uwanja. Wewe mwenyewe umeona uwanja umependeza. Ni mapema lakini kumependeza nje. Watu mashabiki sio wengi sana, lakini wafanyabiashara wameipendezesha nje ya uwanja wa Liti.
Mashabiki wameitika kweli.
Kwa hiyo lazima tuwe mapema. Na hii yote ni kwamba tuna jambo kubwa na jambo zito na jambo gumu. Kwa hiyo lazima tuje kwa utulivu mapema. After that tuangalie tunaenda kumalizaje katika muda ukisha taradadi.
Dakika 90 unazionaje leo katika uwanja wa CCM Liti?
Tunaingia kwa heshima, tukiwaheshimu Singida Black Star. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina ushindani wa hali ya juu. Tunawaheshimu, kwa hiyo lazima tuingie kwa nidhamu. Mechi ya leo ni mechi fulani ngumu ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu, inahitaji pia performance nzuri kwa wachezaji wetu, lakini pia tunahitaji matokeo. Kwa hiyo tunapoingia kwenye mchezo kama huu lazima tujidhatiti. Tunacheza na Singida ambayo sisi ni kama wapinzani wetu wakuu. Ukiangalia leo ni kama kadabi fulani kanafanyika katika uwanja wa Liti. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga. Hii ni zaidi ya dabi. Singida sio timu ndogo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu, tuingie kwa nidhamu. Tunaamini ni mechi kubwa, mechi nzuri ambayo itatazamwa na kila mmoja. Singida ina wachezaji wazuri. Nafikiri striker wao ndo wanaongoza katika nafasi za wafungaji bora. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hii ambayo inaongoza kabisa na striker kwenye kikosi cha ligi mfungaji bora, kwa hiyo sidhani kama utaingia kiuzembe uzembe. Lazima uingie ukiwa timamu akili mpaka mwili. Kwa hiyo sina shaka, nafikiri dakika 90 zitaamua. Hii mechi ya leo ni mechi ya kwenda kutupa mwanga wa ubingwa. Tutakapomalizana na Singida Black Star tutaona kabisa timu yetu kwa msimu huu tunapata kitu gani.
Nataka mmalize mwaka mkiwa mnaongoza ligi.
Ya, mpaka sasa hivi tunaongoza, lakini pia tunatarajia kumaliza mwaka tukiwa tunaongoza ligi nafikiri. Tukikamilisha mechi zetu sisi ni wazidi wa pointi endapo tutashinda dhidi ya Singida Black Star. Kwa hiyo sina shaka, nafikiri tunaenda kuiona mwaka mpya 25 tukiwa tuko vizuri, tukiwa tumempiga Singida Black Star nyumbani kwake. Uwanja wa Liti haujawahi kuwa mwepesi kwetu, lakini leo hii tunaingia kitofauti tukiwa na wachezaji wengi wapya ambao pia wanafika katika uwanja huu wakitarajia matokeo makubwa. Singida imesajili na wachezaji wa kigeni wengi, lakini pia Simba iko imara na kwa msimu huu tumedhamiria makubwa. Kwa hiyo mechi kama hii kwetu ni finali, lakini tunataka kushinda.
Umesema Singida ina top scorer. Je, huyo top scorer anaweza akawapa shida pale?
Rupia sisi hatupi shida. Tushamzoea kwa sababu hatujakutana naye hii awamu ya kwanza. Nafikiri Rupia alikuwepo msimu uliopita, amecheza kabla ya timu haijabadilishwa ikaenda Fountain Gate, lakini pia alibaki kwenye timu yake endapo ule mgawanyiko ulivyofanya nini ulivyotokea. Kwa hiyo tulishakutana nao nafikiri raundi mbili kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sina shaka tunamjua ni mchezaji mzuri ambao akitengenezewa nafasi kuliona lango ni kitu cha kawaida. Lakini pia tuna kina Steven Desse Mukwala, ni wachezaji ambao katika uwanja wa Liti na Mfua, huu uwanja unajua una historia yake fulani, nitakupa baadaye hiyo unifuate. Tuendelee kwanza na ile la Rupia. Kwa hiyo akikutana na zile beki zetu imara, leo tunaweza kaa yule Rupia tumwekea Abdulrazak Hamza. Nafikiri ndo mtu ambaye atamfaa sana Rupia pale. Kwa hiyo sina shaka kikosi cha Simba kitakuwa imara zaidi. Tunakutana pia na beki Kisiki Kennedy Juma. Mchezaji wetu mwenyewe tumemlea kwa muda mrefu, tunamjua vizuri. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tu
Pale Kennedy Juma unampa nani sasa?
Kennedy Juma yule ni beki, yule Kennedy Juma mimi nafikiri nikimpa Ateba Lionel nafikiri haezi kufurukuta.
Hiyo ni Ateba.
Yaani Kennedy ni muda wote tu anazio, alafu yeye anapenda sana kuokota chini yule. Kwa hiyo muda wote utakuta anaziokotokota. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kwa hiyo sina shaka, lakini pia kikosi chetu naamini kwa siku hii ya leo kinaenda kutufungia mwaka vizuri. Nafikiri ndio mechi ya mwisho 2024. Tunaenda kumalizia katika mechi hii dhidi ya Singida. Uwanja sio mwepesi sana, mashabiki tupo kama mchezaji wa 12. Kwa hiyo tusikate tamaa mashabiki, tujitokeze katika uwanja wa Liti tukafanye makubwa. Singida timu ya kawaida sana, sema ina nguvu kubwa nyuma yake. Kwa hiyo ile nguvu tunataka tukaiteketeze leo.
Kwa kumalizia leo naona clean sheet ya 12 kutoka kwa Musa Pimpin Kamara.
Ile ni hatari.
Tari mbali.
Yaani ile anaenda kuongeza clean sheet ya 12, anaenda kusimama pale juu. Alafu clean sheet sio jambo dogo. Na clean sheet katika uwanja wa Liti, unajua uwanja tunashindaga, lakini
Kwa Mbinde.
Mpite mpite inakuwa ni kubwa sana.
Wanasema mashine sana dakika za jioni.
Yaani ukiacha dakika za jioni, unajua natamani kitu gani leo Fadlu akifanye? Yaani natamani ikifika wakati amwamini Mukwala na Ateba. Mechi kama hii nataka double striker. Lazima uwe imara pale mbele. Unajua Singida ina wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye akili pia. Kwa hiyo tunapoenda kukutana na Singida, yani naamini mwalimu atakuja na mfumo wake wa kikosi cha tofauti. Hawezi kuja kama anavyoenda kukutana na JKT, anaenda kukutana na Tabora, hawezi kuja kwa staili hiyo. Lazima aje kitofauti. Hii ni zaidi ya dabi. Tunaheshimu mechi, tumekuja, tunatarajia matokeo, tunaamini wachezaji wetu. Kwa hiyo hatuna shaka.
Shukrani.
Thank you.